Ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.
Vifo vya ndugu watano wanaodaiwa kufariki kwa kukanyagwa katika shughuli ya kuaga mwili wa hayati Rais Dr. John Pombe Magufuli katika uwanja wa Uhuru huko jijini Dar es Salaam Jumapili Machi 21 mwaka 2021 ni jambo ambalo limezua maswali kuhusu usalama na mikakati inayowekwa na mamlaka wakati wa shughuli inayowaleta watu wengi pamoja. Usalama ndani ya umati. Mtaalamu wa usalama Chris Losuru ameweza kueleza kinachotokea wakati mwingi katika hali zinazochangia kufanyika kwa mikanganyiko ambayo husababisha watu kujeruhiwa au kufariki dunia. Anasema ni jukumu la mamlaka na watu katika eneo lililojaa kuhakikisha kwamba wapo salama kwa kuepuka kufanya baadhi ya mambo na pia kutii maelekezo. Bwana Losuru anasema cha msingi kwa mtu anayehudhuria shughuli yenye umati mkubwa ni kuhakikisha kwamba anakuwa mtulivu, kuwa mpole ili kuhakikisha kwamba iwapo kuna foleni basi unafuata utaratibu uliowekwa. Tatizo ambalo hutokea wakati mwingi katika hali kama hizo ni sehemu ya umati kutaka kutangulia kwa kuwasukuma watu. Hilo husababisha kama mawimbi ya chuma ambayo huweza kusababisha walio wanyonge kuanguka na kisha kukanyagwa. Lakini kitu chengine cha kuzingatia ni kutii maelekezo. Hii ni changamoto kubwa sana katika hali ambazo kuna idadi kubwa ya watu. Mara nyingi maelekezo huwa yametangazwa mapema au kuandikwa ili wanaohudhuria shughuli kuyafuata. Maelekezo haya ni pamoja na wakati maalum wa kuingia ama kuondoka eneo la shughuli, na pia lengo ama maeneo ya kutumia kuingia ama kuondoka, ili kuzuia watu wengi kujikusanya na kujipata katika tundu linaloweza kuhatarisha maisha yao wakati panapotokea hali ya dharura. Losuru anasema wakati unakumbana na changamoto kama hiyo, sehemu ya watu wa mkusanyiko, kibinafsi unaweza ukajipata katika hali ya mkanganyiko, lakini inapotokea unashauriwa kufuata hatua zifuatazo. Kwanza, usiwe na wasiwasi au hofu. Pili, usitumie sauti yako kuzua ukemi ama kelele, bali unatakiwa kuwatuliza wenzio. Tatu, tumia uzani wako dhidi ya msukumo wa watu na uwashauri vivyo hivyo wanaokusukuma. Nne, walinde watu wa umri wa juu, lakini pia uwalinde wanawake na watoto. Kundi hilo ndilo litakalokuwa la kwanza kuangushwa na kukanyagwa endapo hali itakuwa mbaya. Je, unafaa kufanya kipi unaponaswa ndani ya umati na kuhisi kwamba umeanza kubanwa? Basi mwongozo wa baadhi unayoweza kuyafanya ili kuokoa maisha yako na ya wengine inapokukuta hali kama hiyo. Kwanza, unatakiwa kuwa macho. Lengo la kuwa macho ni kuondoka katika sehemu yenye watu wengi kwa haraka sana na kwa utulivu. Unatakiwa utathmini hali yako kwa kuangalia kote, kisha jiamulie iwapo ni bora kwenda mbele au nyuma. Epuka kuelekea ambako kuna msukosuko zaidi ama palipo na watu wengi, na uanze kwenda upande ambao idadi ya watu inapungua. Pili, ondoka mapema kadri ya uwezo wako. Iwapo umati utajikusanya karibu nawe, basi utajipata katika hatari kubwa sana.
Unapongoja ili kupata fursa ya kuondoka, ndivyo unavyopunguza uwezo wako kuweza kujinasua. Kwa hivyo unashauriwa kuchukua hatua pindi tu unapogundua kwamba idadi ya watu katika eneo ulioko inazidi kuongezeka, kwa kuondoka mapema ili kuondoa hatari kwa waliobaki, kwa sababu idadi ya watu katika sehemu hiyo itakuwa ndogo. Tatu, unashauriwa kusimama. Iwapo utachelewa kuondoka kutoka sehemu iliyojaa watu, basi hakikisha kwamba umesimama na unaweza kujiinua. Katika hali kama hizo, watu hubanana kwa haraka sana, na wakati unapoanguka kinachofuatia ni mporomoko wa watu na uzito wao huwa kama vifusi vya jengo. Ni nadra sana kupona katika hali kama hiyo. Kwa hiyo hakikisha kwamba huanguki ama kuketi unapojipata katika umati wa watu. Nne, unashauriwa kuokoa hewa yako. Pumzi ndiyo rasilimali kubwa sana katika mwili wako. Idadi kubwa ya watu wanaofariki katika mkanyagano hutokea kwa sababu ya kukosa hewa. Epuka kupiga kamsa ama kelele. Lazima udhibiti pumzi yako. Tano, weka mikono yako mbele. Iwapo presha ya umati itaongezeka, kunja mikono yako na uiweke mbele kama mwanandondi. Katika hali kama hiyo, utaweza kukinga kifua chako na kuweka pengo la sentimita kadhaa kati ya watu wanaokukaribia na mbavu zako pamoja na mapafu ili uweze kupumua. Sita, fuata mtiririko. Unaposukumwa wakati mwingine utajibu kwa kusukuma pia upande wa pili, lakini katika hali ya mkanyagano ukifanya hivyo basi unafanya kazi bure tu. Badala yake kubali kusukumwa na nenda na mtiririko huo huo, ila hakikisha kwamba unasalia miguuni, usianguke. Saba, songa mbali na vizuizi. Wakati mwingine ambapo kidokezo kinachotangulia hakiwezi kutumika ni muda unapojipata umekaribia ukuta, ua au vizuizi vingine. Waathiriwa wa kwanza wa mkanyagano huwa watu waliobanwa dhidi ya vizuizi, kama ilivyokuwa katika mikasa ya Tarin mwaka 2017 na Heysel na Hillsborough miaka 1980. Ikiwezekana songa mbali na vizuizi kama vile ukuta ama ua na vyuma. Nane, unafaa kuelewa idadi ya umati. Ili kufanya maamuzi yanayofaa, unafaa kuelewa hatari ya kila idadi ya watu katika sehemu moja. Hii pia ni njia rahisi ya kukadiria hilo. Iwapo utajipata huwezi kuugusa uso wako kwa mikono yako, hali ni mbaya na idadi ya watu waliopo hapo ni kubwa na kuna hatari, unashauriwa kuchukua hatua papo hapo. Chanzo cha makala hii ni BBC Swahili. Mimi naitwa Tausi Khalifa.
Kwa tiba ya magonjwa yote sugu, muone Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Yule daktari bingwa anaitikisa Tanzania kwa tiba za asili ya mimea na matunda, Dr. Fadhili Emili wa The Fathergate. Sasa anapatikana katika mikoa ifuatayo: Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Zanzibar, Unguja, Mbeya, Kahama, Dodoma na Tanga. Nyote mnakaribishwa.